Kiss Condom akiwa ni mdhamini mkubwa katika tamthilia yetu ya Ndomu. Asante, nitangulize shukrani za dhati kwanza kabla ya yote kwako wewe mpenzi mtazamaji ulioamua kuchukua time yako kuwa na mimi katika tamthilia na mwendelezo wa kipindi chetu. Kumbuka kwamba hii ni Ndomu na channel yetu ni Story Page. Kwa unachotakiwa kufanya sasa hivi kabla tujaendelea, hebu chukua hatua ya kubonyeza button nyekundu iliyo chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha kinoma noma ili kujipatia mwendelezo wa video nyingi zinazokuja. Kumbuka kwamba hii ni Condom, ni mwendelezo. Ni muda mrefu sana umepita baada ya Idris Sultan ambaye ni Sterling, naweza nikasema Sterling au ni star katika tamthilia yetu ya Ndomu. Na historia kubwa ni kwamba hii maana ya condom, hii maana ya Ndomu ni jina limefupishwa, lakini kwa kirefu ni kama condom. Na condom ni maelezo ambayo anatuonyesha Idris Sultan ni jinsi ya kutumia kinga, kwa sababu kwa sasa hivi kuna magonjwa mengi sana. Kwa hiyo hii tamthilia imetengenezwa au imeundwa japo ni kwa ufupi sana, lakini kwa ajili ya kuelimisha watu matumizi ya kinga, kwa sababu wengi sana kwa sasa wamesahau. Wengi sana wamesahau jinsi ya kutumia ndomu, jinsi ya matumizi ya kondom, na ndo maana Idris kama Idris ameamua kufanya kama tamthilia. Alichoamua kufanya ni nini? Kaamua kuigiza kwa kuchukua nafasi ya uhusika mkuu, kwamba ametembelewa na msichana ambaye anampenda, lakini yule msichana kwa sababu ana msimamo alikataa kufanya tendo mpaka kondom. Sasa changamoto iko wapi? Changamoto ipo kwenye kuipata kondom, na inavyoonyesha kwamba Idris anahangaika sana katika maduka. Kama wewe ni mpenzi na mfuatiliaji, najua utakuwa umeshaona vipande kama hivyo, kwa sababu kipande cha kwanza katika Ndomu tuliona na tulipoishia tuliona kwamba Idris baada ya yule mwanamke kuja, alikuja Idris alifurahi sana kwa sababu ilikuwa ni muda mwingi sana umefika, na akaenda kulala na mwanamke mke wake. Baada ya kwenda kulala, yule mwanamke alimuuliza, vipi, una kinga? Idris bila shaka alisema ndiyo ninayo. Haya, kwenda sasa ile si unajua muda mwingi ile anakurupuka ile anataka kwenda kuanza madude. Mwanamke anamwambia vaa, tumia kinga. Lakini sasa Idris kwenda kuchukua kinga, kumbe da sio kinga bana, alikuwa ni majani ya chai, alikuwa amesahau. Lakini mwanamke kulingana na msimamo akamwambia hapana, siwezi kufanya na wewe tendo lolote mpaka utumie kinga. Sasa Idris anachukua jukumu la kwenda kuitafuta kinga, lakini hapo katikati anakutana na changamoto nyingi sana, ambazo hizo changamoto kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikamkatisha tamaa. Lakini ni muda mwingi sana Idris amekaa bila kukutana na mtu kulingana na uhusika wa tamthilia, lakini kiuhalisia sijajua, ila ndo hivyo amekaa sana bila kukutana na mtu. Kwa hiyo amekutana naye kwa mara ya kwanza, akamwambia atumie kondom. Hatuwezi jua kwamba yule mwanamke alikuwa na sababu gani kutaka kutumia kinga, either kumkinga Idris kulingana na magonjwa au kuepukana na magonjwa, kwa sababu hawaaminiani. Kitendo cha kwenda kupima afya ni gharama, pia ni muda. Kwa hiyo ili kuepusha muda, na ni bahati, vitu vinakujaga kwa bahati, Idris akasema sio shaka na sio mbaya kwenda kutafuta kinga lakini kitendo cha kwenda kutafuta kinga anakutana na majanga. Kumbuka kwamba mara ya kwanza alivyoenda kutafuta alikutana na mchungaji, padri, anaweza kusema sister, ndio alikutana na sister. Kwa hiyo akawa ameilisha kuchukua alichokuwa amechukua, akailisha, akawa ameondoka, akaenda kwenye supermarket nyingine. Baada ya kwenda kwenye supermarket nyingine akazipata. Cha ajabu alichukua za asila nyingi sana, na alisema kwamba anahitaji kondom 7 na dawa za maumivu. Anajiami, lakini hawa ndio tunaweza kutoa ile ya dakika moja chali. Yaani mwanaume unakuta umehangaika, umefight ile unaenda sasa umekazana kazana kwako, dakika moja tu ile imepita, mwanamke anakwambia sasa baby nipo tayari kuanza. Alafu unamwambia nimemaliza. Du, huo ndo mziki sasa uliopo. Lakini hii hapa ni Ndomu. Kumbuka Ndomu kama Ndomu ina mafunzo mengi, lakini mpaka sasa hatujapata mwendelezo kwa sababu ya sababu moja au nyingine, changamoto zimetokea, lakini tutarajie mwendelezo, na mwendelezo utaupata hapa hapa katika channel yako ya Story Page. Kwa inachotakiwa ni ubonyeze tu button ili kujipatia mwendelezo. Tulipoishia na naendelea kusimulia ilivyokuwa. Baada ya kutoka pale akaingia kwenye supermarket akachukua zile, akawa ameagiza kondom 7, lakini pale kwenye ile process ya kulipia, kumbuka kwamba alikuwa anaenda kulipia ili aondoke sasa aende akamfuate Azizi wake. Lakini baada ya kulipia tu wakawa wamevamiwa, wamepata ajali nyingine ya kuvamiwa. Baada ya kuvamiwa, wale majambazi waliovamia supermarket wakawa wamechukua hela, lakini kwa bahati nzuri au mbaya wakamuona Idris anaweza akafaa kwenye michakato yao ya kikazi. Wakawa wamemchukua Idris wakasema, wewe tunahitaji kwenda na wewe, kwa acha kila kitu ulichokuwa umekichukua, twende pamoja. Sasa mziki ukaanzia hapo. Idris amemwacha mwanamke nyumbani, kaenda kutafuta ndomo. Kwenye duka la kwanza imeshindikana kwa sababu ya changamoto, amekutana na Sister Afu Idris kwa uhusika alovaa hapa inaonekana ni mtu wa dini sana, sema kwa kipindi kichache hajaonekana kanisani, hivyo alishauriwa kuonekana asishawishike na vishawishi vya watu kwa sababu dunia ina vishawishi. Akawa ameahirisha kuchukua pale, ikabidi aondoke kwenda duka jingine, lakini hilo duka jingine ndo akawa amepata bahati kama hiyo, bahati mbaya, majambazi wakaja wakawa wamevamia, wakamchukua. Baada ya kumchukua sasa, njiani changamoto na yenyewe, yani changamoto juu ya changamoto, kama sio siku yako sio siku yako, tunaweza nikasema huenda sio bahati yake, kwa sababu changamoto zilizidi kuwa nyingi. Baada ya yeye kutembea tembea, baada ya yeye kuchukuliwa njiani, mara lile gari kali limesimamishwa na traffic. Baada ya kusimamishwa na traffic, ikasadikika au ikasemekana ya kwamba kuna majambazi wanatafutwa, na Idris yumo ndani na hao majambazi, na inasadikika kwamba wao ndio majambazi. Kwa hiyo walitolewa nje wote kwa pamoja. Baada ya kutolewa nje, wakaanza kusachiwa, kupigwa search mfuko kwa mfuko. Baada ya kusachiwa, ikagundulika ya kwamba havijapatikana vitu vya kuthibitisha kuwa wao ni majambazi, na traffic alikuwa na haraka kwa sababu amemwacha mke wake nyumbani, amekesha kazini, kwa hiyo anamzuka wakaenda kukutana na mama la mama. Sasa akaona isiwe kesi kuwafuatilia sana, japo alikuwa na ishara zaidi kwamba wao ndio majambazi, lakini akasema sio kesi kwa sababu mama la mama yuko nyumbani na ameshampigia muandalia kila kitu, yani chakula kimeandaa chakula kingine, kwa hiyo inatakiwa aende akale. Akasema sasa habari za kuanza kufuatilia watu wazima kama hawa, afu inavyoonekana ni watu smart. Watu smart kwa sababu ya Idris yupo, lakini sio kwamba ni smart, wao wamekaa kibanki banki. Nakumbuka kwamba wana silaha zote za kufikia, bunduki, risasi na kila kitu. Kwa hiyo baada ya hapo trafiki akasema sio kesi, bora waache. Akawa amewaachia waendelee na mishemishe zao za hapa na pale za kutafuta chakula, kwa sababu alijua ni watu salama. Sasa Idris aliumia kwa sababu anakumbuka kwamba nyumbani kuna mgeni, afu mgeni kamwacha kitandani na mgeni kamwacha kila kitu, yuko empty. Sasa amekuja kutafuta kinga ili aende akasababisha, lakini changamoto zinazomkuta ni kama vile sio siku ya bahati. Sasa nini kiliendelea? Nini kitajiri? Nini kitafata katika tamthilia yetu hii ya Ndomu? Kuwa na mimi, kumbuka kwamba kusubscribe kwako ndio kutakusababisha wewe kuwa wa kwanza kupata video nitakayo upload kila siku. Hii hapa ni Story Page, tunakuletea stories za aina mbalimbali. Kumbuka kwamba kuna tamthilia, kuna stories za kusisimua, stories za masimanzi, stories za mapenzi, ushauri pia na tiba na mambo mengine katika channel hii ya Story Page. Unachotakiwa sasa hivi ni kubonyeza batani nyekundu ili ujipatie kila kitu. Asante kuwa na mimi, nikutakie siku njema.